Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Niko hapa siku ya leo, tunamshukuru Mungu kwa uhai, kwa uzima, chochote ametufanyia kutuamsha siku ya leo, kwa sababu kuna wengine wajiona siku ya leo, lakini Mungu akasema lazima sisi tuone siku ya leo, kwa sababu ako na mipango yetu katika hii hali ya dunia. Na pia nyinyi popote mlipo, nashukuru Mungu mko uzima, buheri wa afya. Natumai Mungu amewalinda katika kila kitu mnachopitia, kila kitu mnachohitaji. Tunasema Mungu azidi kuinuliwa na asifiwe. Now yesterday, as we were leaving na kina Felista, hatukuenda kwa koti because I decided to change my mind. I couldn't go with them there because sijui mpango yao ilikuwa ni gani. Na walikuwa wamejipanga na mikakati ya kimfuko na mikakati ya documents. They were very ready, so I knew if I could have taken them there wangefanya wonders, because for me my pocket kidogo iko na problem and their pocket kidogo ilikuwa imebarikiwa timilifu. So when I could go there, I could have gone there. You know this is Kenya. My cameraman, stop laughing back. Ni ukweli. Ili Kenya angefika pale ningeona chenye sijai kutana naye. But I decided to change my mind. Ndio sasa ni kuja ni strategize vizuri. Because you also lawyer wake. Yeah. Alisema yeye hakuna kesi ashaishindwa hii dunia. Kesi zote zinapitanga sambamba. So as for me, I am here. I have one of my lawyers whereby we were supposed to head there to yesterday, lakini I had to cancel that meeting kwa sababu singeenda pale mkono mtupu. Naye hao walikuwa wamejipanga. So this is not going to be a very easy war. It is going to be a very tough war because actually I'm looking for a divorce, na hii divorce it has to go through because now that is hiyo sasa penye imefika hiyo ni that is the main point. I have to get this divorce whether she likes it or not, because wakati bado she's recognized as my wife, and because that is by the law, tuliandika chini tukaweka vows and whatever, unaona. So she is now recognized as my wife, and when I actually leave tuachane without her signing that divorce, atakuwa ananifunga zaidi, kwa sababu that means even if I move on with another lady, hiyo itakuwa inamaanisha the woman that I will be moving on with atakuwa ni kama second wife, because I'll still be having the first wife, which is the gunia woman, that is Felista. So I have to do my level best so that I can get out of that marriage ya Felista. Na nilikuwa nishapanga everything so that I can now be a free man. So I can date freely. Even not dating, I want to marry freely. So guys, I'll be working on it. Ni lawyer, I talked to the lawyer na I need to get him some cash. Ndo najaribu kutafuta hapa na kule so that I can, yeye kule anaweza nifailia hizo vitu so that hata hao akikuja na nini zao, I have all the evidence nini nini, tunaweza toka moja kwa moja mpaka kwa lawyer na twende tupange 2 to 3 things zenye as in, nikiwa pale lawyer anaweza, once I pay the lawyer anaweza start the process ya kwanza ku file hizo divorce na nini, afuatilie hiyo kesi so that we can all meet in court with Felista and his husband mwenye ana claim is the lawyer hajaishindwa kesi. We meet in court and then the judges, the lawyers will do their work. So actually I am really praying so hard to God. I am also fasting so that whatever I am going through hapa itakuwa successful, Because I want to do away with this lady, and then I still have a program that I should do. I want to look for my real mom. As you heard, I also have twins. Alikuwa na twins, so I don't know what's happening, but I want to do away. Unajua huwezi ruka from one man to another. I have to do away with this stress. Hii ndio inani stress sana. It is killing me, my health, it is killing my heart, my heart, my brain, my soul. So I want to do away with this program ya this woman, so that kila mtu aende njia yake. Because I want to go and try and get my real mom. And if I'll be successful getting my real mom, I know I want to leave my mom. Huyu tumekaa na yeye, the mother that I have now, tumekaa na yeye, amenilea vizuri. She has been there for me through thick and thin until sahii mi ni mtu mkubwa hivi. Alisimama na mimi. So I'll be so glad and I'll be so happy that I'll be having two moms. Unajua that's a blessing. I know, and actually I was very happy that in fact hii kitu my mama akiniambia, I became very happy because I came to realize that that man is not my real father. So in fact hata nikikaa, instead ya kukasirika ati sijui nini ndo sahii nakuja kuambiwa she's not my mom nini nini, unaona. Hata hiyo in fact hata I've been through a lot, so it does not pain me. But the happy moment ni that man is not my father. I have my father and my mother somewhere. I am very happy. I am very happy because I usually like nakaa najiuliza, now huu ni babangu, now what is this? Look at the behavior, unajua inaleta aibu. But since he's not my dad, man, I am the most happiest man kwa hii dunia. I will get my real mom, I will get my dad, and I will be always with my mom hapa. Yeah. So I'll be having two moms, and that is a blessing. So today guys, I have one of the companies mwenye alidecide kutoka a very long way, akasema lazima atakuja na anijulie hali because ameona I am going through a lot. So he decided he will take his time, atoke mahali yuko, safari ndefu mpaka pale niko, akuje anijulie hali na akuje ajue mbili tatu. So guys, my good friend ako hapa, one of my friend.
So ni introduce vizuri ninge kama celeb kwa video yako.
Oh. Okay, now ladies and gentlemen, we will be here hosting one of the best, the tall man, the stripper.
Wacha tu hiyo.
Ametoka a very long way, man.
Hakuna long way. Sasa kutembea tu hadi hapa. Uone? Hadi kidogo ikatike.
Yeah.
Nimebonda makucha sijui wapi.
Ukaamua finally ukam, man.
Ai, lazima ni come, man.
Yeah.
Yeah.
So kwa majina kwenye mjui.
Ni Bosco mwenyewe, Bosco from the Bosco Royal Family mwenyewe, my number one entertainer, number one comedian, number one.
Yeah, yani like everything. Like everything.
Number one, nataka kuwa tajiri by the way, Mark.
Yeah.
Ngoja tu ni hustle.
Yeah, you will be already you are rich. We are something tulilini hapa we were discussing tukisema imani yetu tunazidi kufukuza baraka zetu wakati tutasema tutakuwa.
Ngoja. Ndio maana nimevanga hii sweta. Unaona hii sweta? Imeandikwa faith over fear.
Faith over fear. Yeah.
So we should have faith over fear.
And reject fear.
Ndio hiyo sasa.
So long time, man.
Manze imekuwa siku mingi bana. Umekonda?
Au sijali, man. Yeah.
Too much sex. Maki nilikwambia history ya Bolingo.
Eh.
Kisha naona mpaka kichwa imeshrink.
Ah, ah,
Unakaa kama Pinocchio, kichwa imekuwa ile dogo. Hebu
No, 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 no. Sio hiyo nini.
What is happening, man?
Ah, niko tu freshi. Labda ni wewe umejinyanya sasa unaona ni kama nini. I'm good.
We bana umekonda, umekonda.
I'm good, man.
Umekonda hadi kidogo nifikie. Kwani tunashindania nini?
Sasa
Ukoaje na Feli bana? Naona tu mikakati.
Feli naye actually mambo imekuwa
Na kwani kuliendaje bana? Si wewe na udem nilikuwa najua nyinyi ni my love birds mpaka pomoni.
Mambo huchemka huko mbele ndugu yangu.
Eh,
Yani mambo imekuwa tough
mambo nimekuwa tafu huku na huku, lakini hii yako ni tafa.
Yeah, imekuwa tough kidogo lakini all in all tunajua mambo itakuwa freshi. Alidecide kuninyanya lakini najua niko katika harakati ya kufanya mbili tatu ilhali niweze kurudi sasa a very affluent.
Mm. Hizo ni Kiswahili gani unaongea?
Sasa
Ati ila hali ni ongea tu Kiswahili normal tu, unaumia.
si ndio? Yani ndio niweze mi siumi, siumi.
Wacha kujiumiza na Kiswahili na watu, kichwa
Sasa mi siwezi umia juu ya hiyo gunia.
ina pump tu.
Ah, hiyo it cannot happen ba.
Mm? Hadi jana ndio nilikuwa na watch video yako naona amekuja na lawyer, na huyo lawyer namjua vizuri sana. Wewe si ule jamaa fulani.
Imagine. Si ni huyo huyo tu mwenye hiyo jamaa fulani huyo unafikiria. Hata sitaki kutaja jina yake. Unaona? So it's for the past few months imekuwa very tough pande yangu.
Eh,
But I'm working on kurudi my normal situation.
hata mi sasa I'm working on myself. That's why hata huwa sipost videos. Nafanya tu ma loyalty test huku nje, navunja ndoa za watu. Nasikia poa aje.
Sasa ndio upate mademu.
Ndio nipate mademu. Unajua pia ukivunja unapata.
Ah, yeah, ni kweli.
Lakini sasa wewe issue yako inaendelea vibaya manze. Jana nimeona unatafuta sijui lawyer.
Yeah. Yeah.
Hujapata wako wako kabisa.
Niko nayo, okay, nishapata lakini wewe unajua lawyer ako kazi.
Oh, lazima apewe za macho.
Kwanza hebu kwanza nigonge hapo kitu kwanza at least nijaze jaze. Nijaze jaze hata nini. Nijaze jaze at least niweze hata kuhire lawyer bana, wamekuja wamejipanga, watu wametoa mapesa mzuri.
Lakini lawyer wako apewi kitu.
Wangu apewi kitu nikaona
Anapewa tu chai.
hata chai apewi. Nikaona hebu acha ni cancel hii maneno kwanza before tuende huku mbele, mambo inaweza chemuka. Nikasema acha nirudi kwanza factory setting, nijitayarishe kimfuko, alafu ndo niweze sasa kuenda.
Eh,
Ndio sasa tuweze yule, unajua pia this is Kenya. Haya.
umejirudisha kwanza factory setting.
Ndio sasa niweze kujitayarisha kimfuko.
Na siwachane tu na huyu mwanamke kabisa, uanze life mpya bro.
Sasa nataka unajua kuacha ni problem ni utawachaje mtu already mlisha sign kwa nini? Ndio nataka assign divorce papers atoke aende.
Sasa government itakuforce na mtu anakusumbua.
Sasa shida ni atakuwa recognized kama bibi yangu since hatuja sign divorce.
Juu mlioana, juu mulisign. Nasi anakusumbua.
Yeah. Sasa si
Sasa nani atangoja sign? Kama hataki nini, kama anakusumbua sana usi anza tu life mpya, tafuta job, tafuta do.
sasa hiyo ndio plan yangu but I want to be very comfortable wakati I'm still recognized as the husband because najua plan yake.
Eh. Oh.
Unaona hata saa hii tuseme in case nikarudi nikafaulu nikarudi kwa ile maisha yangu ya utajiri saa hii.
Boyeng.
Unaona? Nikarudi huko.
Maisha ya Boyeng. Huyu jamaa nasikia alikuwa na do sana.
Manze.
Naona sasa hivi umekonda, umeshrink. Hadi kipara sasa si kipara.
Unaona? So unaona staki sahii I'm very sure sahii hata nikipata mali ako na right ya kuclaim ya kwamba ule ni bwanangu, we have divorced, lazima anipatie half of his properties. Na the good thing ni yeye ndo ako na almost everything.
Is every property.
So sahii unajua hataki kufile ile divorce asign.
Na ukimwachia alafu pate bibi makweni kijana barubaru.
Kwa hivyo
Wewe hata unaweza pata bibi hata mbele yangu juu uko na kichwa kubwa
sasa niko handsome.
huku kuna watu niko sure wamekukufa wanangoja tu uandike tu hivi na ikue upate bibi uanze life.
Sasa unanipea hope.
Nakupea hope. Eh.
Unajua si wengi watakuja na njia
Ah, usipate kama wale.
ya nini, yani atakuja na njia ya mapenzi, kumbe tena anakuja sasa kuwachia penye Felista aliwachia, alafu wanifanyie mkakati, waniharibu zaidi, mkuje mzike Mark Sena.
Oh, haribu zaidi. Mgomba. Mgomba wa Mark Sena.
Unaona, so I want to do away na hiyo divorce, ndio nang'ang'ana juu sitaki aclaim because anajua huyu mtu Huyu mtu ako na uwezo wa kurudi back to factory setting na atarudi atakuwa tu fresh.
Eh, do away with it manzi.
In fact,
Juu obvious ukirudiana na huyo dem utakuwa umejichomea. Sasa ushajua character yake.
mimi nirudi, mimi nirudi, afadhali hata ni date, hata afadhali basi niende ni date nini gazelle.
Eh, sasa ushajua character yake. Unajua unakuwa mjinga saa zingine. Ngamia.
Eh. Kama imefika hapo, kama imefika hapo, ah, wacha ni date gazelle.
Uende National Park,
Ya heri niende National Park nichukue gazelle basi.
udate gazelle, uipatie mimba.
Eh, na tuendelee na maisha. Juu gazelle labda I will be heartbroken juu gazelle ingine inaifanyia mamikakati. Unaona?
Eh, lakini ukiwa broken unaikata unaikula.
Lakini si naikata naikula basi. Unaona?
Inakuwa goal goal.
But going back to that silly woman, hiyo itakuwa, it will be the worst mistake nishaifanya kwa life.
Mm. Ah, usigo back. Wewe sasa tumia tu akili yako. Najua sasa kipara ishai nikaa kitambo, nywele zimemea.
Eh,
Guys, angalieni mtu alikuwa kipara sasa hadi ako na nywele.
utanyoa saa ngapi wakati usiku una have kuthink a lot, mchana una have kufikiria sana.
Na si upike chai.
Chai napika. So I have to do away with this actually hata wewe umeona like safari yangu na yeye since tukuje tujuane haijakuwa easy.
Chai ina reduce stress. Mm.
It has been the toughest journey ever, the stressful journey ever, the depressing journey ever. So at least hata okay, sometimes hata punda inachoka na ina decide sasa I am done.
Eh,
And once I'm done, I'm done.
you for now unafaa umalizane hizo vitu uache kuweka life yako kwa social media. Utafute kazi ingine ufanye. We kwanza hata we tunafaa kuwa umeoa uni inspire.
Kwani mimi ni baba yako ati sasa nioe ndo wewe uoe? Na si wewe utafute bibi yako. Kwani mimi ndo nimekufungia?
Eh?
In fact, kwani tangu tujuane huko mpaka wa leo, yani unataka kuniambia hujaipata girlfriend ama unakuanga gay na hata sijui.
Sengine tafuta hata bibi umuoe hata. Hmm? Wewe si nilikuwa
Njoo wewe niambie huwezi hujapata bibi mpaka wa leo. By the way, kama if there is someone out there mwenye ako single and I feel this is the guy, this is the right time, wacha niko market.
Eh, wacha
If you feel he is the right guy, ndio huyu.
unani market.
Eh, shida yake ni moja tu. Shida yake ni moja tu na hiyo mta discuss na yeye.
We oa, we oa nipate advice kutoka kwako.
Sasa, unajua, by the way, tumejuana since last year huko sijui lini, May mpaka wa leo tukisumbuana na nyinyi mpaka wa leo.
Eh, huko May kitambo. Mm.
My friend, get a woman bana.
Why?
Get a woman.
Why?
People are out here.
No, why? We wako sana kusumbua kwani sioni? Eh,
Oh, sasa unajua anaweza kuwa ananisumbua lakini wewe atakusumbua.
but mimi hata nisumbua. Unipei Felista, unipati.
Sasa kwanza wewe inafaa akupeleke mbio proper ndio akili yako ianze kufunguka, inataka bibi wa maana.
We tafuta tu lawyer msee, we chukua vitu zako ubaki uko free. Mimi ndo tunaweza ku advice.
That is what I want.
Eh.
That is what I want.
Inakaa kuna mwenye za msaidia msaidie, waendelee washikane naye waokoe hii kipara irudi normal.
Ya, hiyo nini ndio sahii najaribu kutafuta tafuta mwingine anaitwa Solaso.
Eh, hapa na pale.
Nijaze tu lawyer. And then tujue vile itakuwa.
Si ndio?
In fact it will be better. Siku enyewe utaona nimesign na Felista amesign divorce hivi.
Mjue atakuwa amebaki ako single. Na akiwa single,
Hey, nitakimbia. Unaona, mtaona hadi Citizen hadi NTV.
tutakumwagia maji.
Hadi hiyo siku yani nitakimbia kutoka huku mpaka town ile ya Nairobi nikizunguka uchi.
Kwa hiyo kipara ifreeze.
Yani mtasema ni mwendawazimu, lakini at least nitakuwa na feel good.
Ai, mwenye anakimbia uchi si ni mwenda wazimu.
Lakini sasa mimi ni ule mwendawazimu akili timamu.
Mwenye kichwa yake si mbaya.
Eh, yani ni ile furaha nitakuwa nayo ati sasa I'm free.
Oh. Na sasa utakuwa unapiga wapi miti na venye unakuwa na tabia mbaya bro.
Nimetoka nilichange.
Mm.
Sahi nilichange.
Huyu mtu ana tabia mbaya kutoka kitambo kazini kupiga tu watu miti.
Ah, ah,
Eh, body count imepita 1 million.
no. Sahi nimechange. Sahi sasa I want to settle.
Umedelete kila kitu.
Yani nimerudi factory setting.
Wewe ni virgin tena.
I'm now a very very good virgin. In fact mimi hata saa hii, hata saa hii dem akuje hivi, mimi hata sijui.
Ujue
I don't know, mimi sijui.
ujue hata kama ni dem.
Hata I don't know where the breast ziko. I don't know.
We
No. So mimi tangu niliamua sasa I want to change na nimechange.
Na nataka kufuata mienendo za Mungu sasa. I want to get a good woman na to push life because time is not on our side. Nikirudi tena maisha ya kwanza kupiga mabolingo huku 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 huku, unaona, na nishitwa na duduvuli.
Utashikwa na dudu vuli. Utashikwa na ugonjwa wa dudu vule.
Nitashinda na duduvule tena ikuwe mnakuja kuzika mgomba wa Mark SENA, unaona?
Wa Max eh.
Na hiyo ndio life sitaki because dunia imeharibika.
Umeharibika.
So anyway, mazee,
Eh, mimi nimefurahi kuona kwanza, acha niende pale nimalizie kitu alafu ndo turudi.
sawa man, shukran man, shukran.
Ah, si niko, si tunaenda tu huko na wewe.
Si tunaenda, yeah, baadaye tuende au jamaa tubaie chai.
Eh, kwani.